Karibu katika N&M na ndio chaneli yako pendwa kabisa ya DMENDTV. Tuweze kufahamu mwanamke ambaye kimsingi hustahili kuweza kumuoa wewe kama kijana, kama unahitaji kuweza kufanikiwa ama kuendelea katika mfumo wa maisha yako, basi zingatia haya na usiweze kumuoa mwanamke mwenye tabia hizi ama aina hizi za wanawake ambao kimsingi wanaweza kawa ni hatarishi sana pindi ambapo utamuingiza katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu ni kitu ambacho kinaweza kikakuweka pabaya. Aina ya kwanza kabisa ya mwanamke ambaye kimsingi inatakiwa uweze kumweka mbali na maisha yako na usiweze kumuingiza ni mtu mbaya sana. Ni mtu ambaye kimsingi ana tabia ya kucontrol ama tunasema ana tabia ya kuendesha. Vitu vingi unakuta anavivutia kwa upande wake. Iwe ni mipango, mikakati ama iwe ni malengo, kila kitu basi kinakuwa kinamhusisha yeye. Yaani unapopanga jambo basi na yeye lazima awepo. Unakuta wewe pengine umejiondoa, lakini yeye analazimisha lazima awepo kwenye huo mpango, ama tunasema lazima uweze kumwekea bajeti yake. Yaani kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji basi anavutia kwa upande wake. Unajikuta unafanya kazi kubwa sana kuweza kumhudumia yeye kuliko kuendelea kutimiza malengo mengine ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo unakuta kila kitu kinakuwa ni kwa upande wake, iwe hata ndani ya nyumba anaangalia yeye zaidi, hakuangalii wewe. Tambua kwamba huyu mtu ni hatari sana na anaweza akakuharibia mfumo wa maisha yako. Lakini pia mtu mwingine ni mtu ambaye kimsingi akili yake ameiwekeza katika mali, lakini pia na pesa. Ukiona ya kwamba mwanamke ana tabia hii, anapenda vitu kama vile fedha sana ama kumiliki mali, atambua kwamba huyu anakuwa sio mzuri sana, kwa sababu hawezi akakufanya wewe uweze kutafuta, ama tunasema hawezi akakufanya wewe uweze kumiliki zaidi na zaidi, bali asilimia kubwa ukitafuta mali, ukitafuta fedha zinakuwa ni kwa upande wake. Unaweza ukakuta anapendelea vitu fulani, pindi ambapo kunakuwa na fedha, basi unakuta yeye ndo anakuwa na uhitaji zaidi na hivyo vitu, ama tunasema hivyo vitu yeye ndo anakuwa anahitaji uweze kumfanyia zaidi. Kwa hiyo unajikuta unashindwa kuweza kumanage vizuri, kusimamia vizuri mapato ambayo unayapata, na ni kwa sababu huyu mwanamke anakuwa anahitaji fedha sana, lakini pia anakuwa anahitaji mali. Kwa hiyo unakuta anakulazimisha uweze kumnunulia gari, uweze kumnunulia nyumba, uweze kumpa kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo unakuta kila kitu kinakuwa ni kwa upande wake. Sasa huyu anakuwa ni hatari zaidi na inaweza ikakukosti katika maisha yako. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke ambaye kimsingi inatakiwa usiweze kuoa ni mwanamke ambaye kimsingi anapenda zaidi mapatipati. Yaani ni mtu wa kupatipati kila wakati, yeye ni mtu wa kusherehekea. Inaweza ikawa kuna sherehe fulani ama kuna tukio fulani, yani yeye matukio yanakuwa hayamkosi. Huyu inakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kutulia na wewe pindi ambapo pati hizi zitakuwa hazipo. Kwa hiyo unakuta anapenda kuweza kuenjoy zaidi, ikitokea kuna birthday, ikitokea kuna sherehe labda marafiki zake, ama ikitokea kuna sherehe katika huo mtaa, basi ni mtu ambaye kimsingi unakuta hapendi kutulia nyumbani, ama anapenda kila wakati kuweza kuenjoy maisha huko nje kuliko kuenjoy maisha akiwa kwenye familia yake. Kwa hiyo huyu anakuwa sio mlezi bora wa familia, bali anakuwa ni mtu ambaye anaweza akaivunja ndoa muda wote, na hii ni kwa sababu ya kupenda kusherehekea, ama tunasema anapenda kujienjoy na maisha ya huko nje kuliko kuangalia ndani mwake kumekaa vipi. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke ambaye kimsingi inatakiwa uweze kumpunguza kwenye maisha yako na usimuingize na usimtegemee sana ni mwanamke ambaye kimsingi anakuwa ni mtumiaji. Yaani kimsingi huyu mwanamke anakuja kwako kwa nia na lengo ya kuweza kupata vitu fulani, ama tunasema anakutumia kama daraja. Unakuta wewe ni daraja la kuweza kupitia. Unaweza kuona kwa tabia fulani fulani, unakuta anakulazimisha kwamba uweze kumfanyia kitu fulani ambacho hicho kitu wewe mwenyewe ukipima unaona kabisa hii ni dalili hatari ya kwamba huyu mtu anataka apate hichi kitu na akishatimiza lengo lake basi apite kushoto. Kwa hiyo unakuta vitu vingi sana vinakuwa ni kwa upande wake, lakini pia akishavipata baadhi unakuta madharau yanaanza ama anaanza kujipunguza kwako. Hii ni ishara kubwa kwamba alikuwa anahitaji tu apate hivyo vitu kisha apite kushoto. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye kimsingi hana lengo na wewe, lakini pia dhumuni lake ilikuwa aweze kujipatia kitu fulani hivi alafu yeye aweze kupita kushoto. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke ambaye inatakiwa uweze kumwepuka ni mwanamke ambaye yeye amezaliwa kwa ajili ya kuwa star. Yani anasema I'm born to be star, I'm born to shine. Yani yeye ni mtu ambaye kimsingi anapenda umaarufu sana. Yani vitu vya umaarufu ni vitu ambavyo yeye kwa upande wake anavipenda mno. Sasa mwanamke ambaye kimsingi Anakuwa anapenda sana umaarufu ama anapenda kufahamika sana. Huyu inakuwa ni ngumu kuweza kumtunza ama kumlinda kwamba asiweze kuondoka kwako kwa sababu atafuata watu maarufu ama watu ambao wana majina aweze kuwa nao nia na lengo na yeye apate jina ama na yeye aweze kufahamika zaidi. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kutulia na wewe pindi ambapo anakuwa anaona ya kwamba huwezi ukampambania mpatia huo umaarufu. Kwa hiyo unakuta akili yake lakini pia maono yake yapo ni kwa ajili ya kuweza kupata umaarufu. Sasa sijajua umaarufu huo utakuwa ni wa fedha ama umaarufu huo utakuwa ni wa kazi gani, atakuwa anajua yeye mwenyewe, lakini unakuta yeye amezaliwa kuweza kuwa star. Anakuambia I'm born to shine, I'm born to be a star. Ni mtu ambaye kimsingi anapenda umaarufu. Sasa mtu ambaye anapenda umaarufu huyu ni ngumu kuweza kumtunza kwa sababu atakuwa anaangalia zaidi ni namna gani yeye anaweza akajitanua ama ni namna gani anaweza akajiongeza ili aweze kufahamika na watu mbalimbali. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni hatari sana na ni ngumu kuweza kumtunza. Ukimuingiza kwenye maisha yako unaweza ukajikuta una spend muda wako bure, alafu mwisho wa siku anakuja kwenda kwa watu ambao watakuwa na majina ama wenye nguvu kubwa ya umaarufu. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke ambaye inatakiwa uweze kumweka mbali kabisa na mfumo wa maisha yako kama mwanaume ni mwanamke ambaye anapenda kuweza kufananisha, yani huyu tunamuita comparison expert. Yeye ni mtu ambaye kila wakati anapenda kuweza kufananisha ya kwamba huyu amefanya hivi ama huyu amefanya hivi na mimi basi niweze kufanya hivi. Huyu amepiga hatua hii na mimi basi niweze kupiga hatua hii. Yani ni mtu ambaye kimsingi anafananisha alafu anakwenda na ushindani. Huyu anakuwa ni hatari sana kwa sababu unaweza ukajikuta unatumia nguvu kubwa kuhakikisha unamtuliza, lakini inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta anashindana na marafiki zake. Rafiki yake akinunua simu mpya na yeye anataka anunue simu mpya. Rafiki yake akinunua gari na yeye unakuta anataka anunue gari. Kwa hiyo anapenda kujifananisha ama anapenda kujilinganisha na watu wengine, afu katika hali ya ushindani. Sasa huyu anakuwa ni hatari zaidi, na ukimuingiza kwenye maisha yako inakuwa ni noma noma sana, ama tunasema unaweza ukajikuta unapoteza nguvu yako kubwa, alafu lengo lisiweze kutimia. Lakini pia mwanamke mwingine ambaye kimsingi inatakiwa usiweze kumuingiza kwenye maisha yako ni mwanamke ambaye anakuwa hajiamini ama tunasema si mwaminifu. Mara nyingi hao wanakuwa ni watu ambao wana mambo mengi, ni watu wa kutaniana na kila mwanaume, ni watu wa kujiingiza katika maisha ya mwanaume yote. Sasa huyu anakuwa ni hatari sana kwa sababu hii inaweza ikapoteza uaminifu kwa asilimia kubwa, lakini pia hata kujiamini kwako wewe mwenyewe ya kwamba upo katika mahusiano sahihi inakuwa ni ngumu. Unakuta huyu mwanamke anapenda kutaniana zaidi na wanaume wengi tofauti, lakini pia wakati mwingine haogopi kuweza kujiingiza katika maisha yao. Huyu anakuwa ni hatari sana na anakuwa sio mwaminifu. Na pindi ambapo utabaini ya kwamba kuna viashiria kama hivi, anapenda sana utani na wanaume, unakuta anaongea labda mambo ya sex na wanaume nini, mambo kibao sana. Utambue ya kwamba uko sehemu ambayo sio sahihi sana, hiyo sehemu inakuwa ni mbaya mbaya sana, inaweza ikakuweka pabaya. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke ambaye kimsingi inatakiwa uweze kuwa naye mbali na kuwa naye makini ni mwanamke ambaye amezidisha wivu. Unakuta hakuamini, yani huyu ni ngumu kuweza kukuamini. Anaweza akawa anachukia marafiki zako wa kike wote ama mtu yoyote ambaye atakuwa ni wa tofauti na jinsia yako, akimuona basi moja kwa moja anaweza akawa anakulalamikia kila mara, akaanza kukuhisi ya kwamba unamchepukia, akawa yani ni mtu ambaye kimsingi anakuwa hakuamini moja kwa moja. Na hichi ni kitu ambacho kinaweza kikapelekea wakati mwingine hata yeye mwenyewe akajiaminisha wewe sio mwaminifu, na akaanza kuchepuka ama akaanza na yeye kufanya tabia ambazo zinakuwa sio nzuri. Kwa hiyo inatakiwa upate mwanamke ambaye unaweza ukapata nafasi ya kupumua, sio kila wakati anakuweka juu juu kwa sababu ya wivu ambao unakuwa umempata. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke ambaye kimsingi inatakiwa uweze kumweka pembeni na usimuingize kwenye maisha yako ni mwanamke ambaye anapenda mitaa, yani yeye ni mtu wa mtaa kwa mtaa. Huyu anakuwa ni hatari sana, muda wote atakuwa anapenda kuweza kutembea tembea huku na kule. Na anaweza akaacha nyumba ama anaweza akaacha mazingira ya nyumbani yako hovyo sana, lakini yeye aweze kwenda huko kwenye mambo yake. Inaweza ikawa ni matembezi, inaweza ikawa ni kufata wenzake, inaweza ikawa ni kutembea huku na kule kwa ajili ya story tu, ama inaweza ikawa wakati mwingine ni kutembea huku na kule kwa ajili ya kuweza kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni viovu zaidi, mfano kama vile kuchepuka na vitu vya namna hiyo. Sasa mwanamke ambaye anakuwa ni wa mitaa zaidi ama anapenda kutembea tembea, anapenda kubadilisha malocation, mazingira ya huku na kule, huyu anakuwa sio mzuri, anakuwa ni mtu mbaya sana. Lakini pia mwanamke mwingine ambaye inatakiwa uweze kumweka mbali kabisa na mfumo wa maisha yako ni mwanamke ambaye kimsingi anaamini katika swala zima la ushirikina. Yaani ushirikina ndo umemjaa kichwani, ama anaamini sana ya kwamba ushirikina una nguvu. Sasa huyu ni mtu ambaye hawezi akakusukuma wewe kuweza kufanya vitu vya maana sana katika masuala mazima ya kimaendeleo, kwa sababu kila kitu yeye atakuwa anapambana kwa ajili ya kushindana na ushirikina. Akili yake imejawa na ushirikina, kwa hiyo ni ngumu kuweza kuhakikisha kwamba mnafika sehemu, kwa sababu kila hatua atakuwa anakushawishi uweze kutumia mazingira ya ushirikina ili muweze kufika sehemu fulani. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke ambaye tutamuongelea hapa, anapenda sana kuweza kuonekana vizuri kila muda, ama tunasema kila wakati. Akiamka asubuhi basi kimsingi makeup iwe imetulia usoni, ama tunamuita baby doll, anaitwa nice baby doll, yani muda wote aonekane kama mdoli. Sasa huyu anakuwa ni hatari sana, hawezi akafanya kazi za muhimu ama majukumu ya muhimu pindi ambapo anakuwa ameamka asubuhi ama majira fulani kuhakikisha majukumu haya yametimia, na hii ni kwa sababu anazingatia muonekano wake zaidi ama anazingatia uzuri wake zaidi. Sasa huyu mwanamke anakuwa ni hatari sana na ni ngumu kuweza kumanage kwa sababu vitu vingi utakuta vimeachwa ovyo. Unaweza ukakuta vyombo vimebaki hapo vichafu, nguo hazijafuliwa, vitu viko ovyo, na hii ni kwa sababu anatumia muda mwingi kuangalia uzuri wake ama kujipamba kwake. Lakini pia mwanamke mwingine ambaye kimsingi inatakiwa usiweze kumuingiza katika maisha yako ni mwanamke ambaye anapenda kulalamika lalamika sana. Mara nyingi huyu anakuwa ni hatari, ni hatarishi sana, kwa sababu anaweza akapoteza nguvu yako ama kujiamini kwako katika nyumba ama katika mazingira yale ya mahusiano. Kwa hiyo akiwa ni mtu wa kupenda kulalamika, unakuta anakulazimisha ufanye vitu ambavyo vinaweza vikawa nje ya uwezo wako, ama kimsingi wewe mwenyewe unaona kabisa hivi vitu vingine sio kabisa. Kwa hiyo anaweza akawa anapoteza heshima yako kwa kupitia kulalamika ambako kumezidi. Lakini pia aina nyingine ya mwanamke ambaye inatakiwa uweze kuwa naye makini na usimuingize katika mfumo wa maisha yako ni mwanamke ambaye hajaweza kuunganikana na wewe vyema. Yani tunasema huyu anakuwa wakati mwingine haeleweki, anakuwa kama vile hatabiriki. Ni mtu ambaye kimsingi anakuwa na mazingira fulani, yani muda wote ni kama vile anaweza akaondoka hivi, anakuwa kama amekaa kwa kujitega fulani hivi, wakati wote anaweza akapokonyoka na akaondoka. Sasa inatakiwa uweze kuwa makini, na ukiona kwamba bado anakuwa na mambo mengi, ni vyema ukaweza kumpunguza ili maisha yako yaweze kukaa katika mstari, lakini pia uweze kufanya mambo ya maana zaidi. Lakini pia mjinga wa kihisia, huyu mwanamke akiwa mjinga wa kihisia, basi inaweza ikakufanya ukapitia maisha magumu sana, na hii tunamaanisha kwamba yeye unakuta anaamini ya kwamba ni mtu ambaye hahitaji kuweza kuumizwa kwa kitu chochote, yani anaamini ya kwamba yeye ameingizwa katika mfumo wa maisha yako kwa ajili ya kupewa furaha wakati wote. Ya kwamba hakuna wakati ambao kimsingi mnaweza mkawa mnapitia machungu ama magumu fulani yakamfanya yeye aboeke ama asiwe vizuri. Kwa hiyo unakuta anaamini ya kwamba amekuja kwenye mfumo wa maisha yako ili apate furaha zaidi. Kwa hiyo huyu anakuwa ni hatari sana sana sana, na usimuingize kwenye maisha yako kwa sababu inaweza ikakukosti, lakini pia inaweza ikakuharibia mambo mengi sana, na hii ni kwa kumhakikishia kwamba yeye anapata furaha kuliko wewe jinsi ambavyo utapata furaha. Na imani umeweza kujifunza kitu. Kipindi hewani ni N&M na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kukutana katika segment nyingine ama kipindi kingine ambacho kimsingi tutaweza kuongelea masuala mengi ya kimahusiano na kujifunza mambo mengi kwa ajili ya kuweza kuboresha maisha yetu ya kimahusiano, lakini pia kuendelea kufanya vitu vingi na vikubwa katika mfumo wa maisha yetu kupitia mahusiano. Niseme asante sana, sina la ziada, nikutakie kila la heri.